Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa maajabu. Samsoni alikuwa amebeba kusudi la nani? La Mungu. Sasa mwana simba anamngurumia yeye Samsoni. Sikiliza, katika kusudi ambalo Mungu amekuwekea katika familia yako ambayo wewe umewekwa kwenye hiyo familia. Sikiliza, hawana shida na watu wengine, wana shida na wewe ambao umebeba kusudi la Mungu. Wengine wanaishi kwa amani, lakini magonjwa wewe yanakutesa. Mara nyingi watu wanaoteseka, wanaovamiwa na mapepo na majini na magonjwa ni watu ambao wamebeba kusudi la Mungu. Watu ambao wanateswa na umasikini na shida sio vingine, ni watu waliobeba kusudi la nani? La Mungu. Shetani hamvamii mtu ambaye hana shida naye. Kuna simba amesimama katika njia yako. Kuna simba amesimama kwenye safari yako ya wokovu. Kuna simba amesimama wakati ambapo unaamka unaelekea kazini. Kuna simba amesimama kwenye ofisi yako. Anakungurumia wewe, lakini wengine wako salama. Hawafukuzwi kazi, lakini wewe ukikaa mahali miezi miwili wanaanza kukuletea mashtaka. Kuna simba amesimama kwenye ofisi. Kuna simba amesimama kwenye nafasi yako. Kwa nini wengine hawaumwi lakini wewe unaumwa? Mwambie mwenzako kuna simba anakungurumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwana simba anaanza kumngurumia Samsoni. Kwa nini? Tayari zamani kabla Samsoni hajazaliwa, ulimwengu wa nuru ulimuumba Samsoni. Lakini ulimwengu wa giza ulitambua Samsoni anaumbwa. Alitambua kuna nafasi ya Samsoni kuondoka kwenda kufanya kazi ya Mungu, kwenda kukusudia jambo fulani litokee. Kwa hiyo nao akatengeneza mwana simba, wakamwaisha kwenye njia ya Samsoni ili amtishe. Mara nyingi sio simba ni wakutisha maisha. Anakutisha uwezi, anakutisha kwenye akili huwezi, anakutisha kwenye fahamu zako kwamba hujui chochote, anakuonyesha maisha ya kawaida ambayo anakuonyesha wewe huwezi, wewe ni wa hivi, anakupa maisha mateso ya mateso, anakutisha, anakungurumia mahali popote, ananguruma kwa watoto wako. Unaona watoto wako hawana akili wao, sio kwamba hawana akili, wana akili, ni simba amesimama wasifike kwenye kusudi. Sasa jiulize, simba amesimama wapi kwenye maisha yako? Kwa nini hutimizi kile ambacho ulimwengu wa roho ulikusudia? Jinsi ulivyo sivyo ilivyotakiwa kuwa. Kuna mahali litakiwa uwe, lakini tayari mwana simba amesimama kwenye njia yako. Unaenda unafungua biashara unataka kufanya, wewe hufanikiwi, unafilisika, unarudi nyumbani. Ni mwana simba amewahi kwenye nafasi, anakungurumia usifikishe ile kusudi la biashara. Nani ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sema mwana simba ananguruma nisifikishe kusudi.
Mwana simba ananguruma, nisifikishe kusudi.
Bwana Yesu asifiwe. Tamko la ulimwengu wa roho linapotoka kwamba Devi anatakiwa awende mahali fulani na kazi atakayoifanya itafanikiwa sana na atarudi kumshukuru Mungu, na akija kumshukuru Mungu tayari Mungu anapokea utukufu na njia za huyo mtu zinafunguka. Akishaona hivyo, ile kazi uliyoitiwa anaitiwa mtu mwingine, ghafla wewe huendi kwenye ile safari. Ulimwengu wa roho unawaisha mtu kwenye nafasi, nafasi zijazo. Umewahi kujiuliza kwa nini mtu anasoma mpaka leo hajapata kazi? Una sifa za kupata kazi lakini hupati. Kwa nini? Watu wamekalia, yani ofisi yako imekaliwa na mtu mwingine. Ulimwengu wa roho uliwahi kwenye nafasi. Wewe unakaa unasema Mungu hata anijibu. Kumbe hujajua siri. Tayari wakati ambapo umeshaandaliwa kwenda kwenye ile ofisi, ulimwengu wa roho umeshamwandaa mtu wa kukaa kwenye nafasi ili usitimize kusudi ambalo Mungu amekusudia ndani yako ili uweze kustawi kimaisha. Kazi unajikuta hauna kazi. Unakaa tu unateseka. Ofisi yako imekaliwa na nani? Kazi unayotamani kufanya imekaliwa na nani? Nani anaifanya? Watu wengine wanafanya biashara yako. Unapanga kwamba nitafanya biashara fulani, naamini nitafanikiwa sana. Wakati unapanga, unajitahidi kwenda kwenye yale malengo. Sikiliza, ile nafasi yako ya kwenda kufanya ile biashara, unajikuta kuna mtu mwingine ameenda kwenye lile eneo, amekaa amefungua biashara, anafanya. Lile eneo lilikuwa lako ambalo ungefanya tu, maisha yako yangebadilika kabisa. Maisha yako yangekuwa ya maajabu sana. Ungestawi na kila mmoja angekuona kwamba uko na Mungu. Kwa hiyo mtu anawahi kwenye eneo lako, huoni eneo la kufungua kazi, ila unapokwenda kufungua kazi unakuta biashara haiendi. Sio kwamba haiendi tu, haikuwa eneo lako, eneo lako limekaliwa na mtu na huwezi kufanikiwa. Sema ulimwengu wa roho una siri sana.
Ulimwengu wa roho una siri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unanielewa vizuri? Ulimwengu wa roho una siri. Unamwahi kwenye nafasi.
Hata unakuta watu wengine hawapati ndoa. Wewe unafikiri kwa nini hupati? Sema ulimwengu wa roho unakunyang'anya mtu wako kabisa. Amejua kwamba wakati huu huyu atakapopata mtu na kuolewa mambo yatabadilika. Kwa ulimwengu wa roho unawahi kwa mtu wako alikowekwa, anawahi. Unajikuta unachelewa, unabaki. Kumbe ni ulimwengu wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana haki ya kuchagua kutumia ulimwengu wa roho, lakini huo ulimwengu wa roho unaochagua kutumia ni wa upande gani? Kuna upande wa nuru na kuna upande wa giza. Sasa umechagua kutumia upande gani katika ulimwengu wa roho? Ni halisi kabisa kutaka chochote unapata, kwa sababu kuna kila kitu, lakini umechagua upande gani? Ukichagua upande wa nuru, umechagua wakati upande sahihi. Wakati wa giza linakupeleka kwenye maangamizi, maana shetani anatafuta wafuasi wake kuingia nao kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanikiwe ni lazima uchague upande mmoja. Mwambie mwenzako, ili ufanikiwe, chagua upande mmoja. Kuna wakati mwingine mtu mmoja alikuwa anaenda kwa waganga Jumapili kanisani. Anaenda kwa waganga Jumapili kanisani. Huyo mtu atafanikiwa?
Hapana.
Upande wa giza utampinga na upande wa nuru Ndio maana angalia watu ambao wanategemea miungu alafu wanajifanya ndio wokovu.
Utampinga.
Afanikiwi. Anahangaika huku na huku, anahamia kanisa hili, anaenda hili. Anaona hapa hamna wokovu, anaenda huku na huku. Kumbe anaendeshwa. Mwambie unaendeshwa. Lakini sio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaendeshwa. Unajua ulimwengu wa giza anajua kabisa kwamba ukikaa mahali hapa kwenye ibada utapata kile unachokihitaji.
Yes.
Sasa kinachofanya ulimwengu wa giza inatengeneza vitu ambavyo vinakuonyesha hapa sio mahali sahihi. Hesabu makanisa mangapi umeenda mpaka leo? Hesabu. Mungu yupo, lakini unamtafutaje? Ulimwengu wa giza unasema nini juu yako? Umepanga. Ulimwengu wa roho unapopanga mambo juu yako, ulimwengu wa giza unasimama kupinga ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa nini kuna chama kinachotawala na kuna chama cha upinzani? Wewe unafikiri kwa nini? Kwa nini inaitwa upinzani? Hivi chama cha upinzani kinaitwa
Opposition.
Yaani hicho chama kinaitwa jina lake? Azimio. Imeazimia, si ndio? Kwamba lazima imtoe huyu madarakani. Ndivyo ufalme wa giza uli. Maana yake nini? Kuna mtu mkubwa katika nchi. Kwa mfano nchi sina rais, anatawala. Sasa ana mamlaka ya kufanya jambo lolote. Lakini upinzani nao unataka kumtoa madarakani ama kumuonyesha kwamba huwezi jambo lolote. Kwa hiyo wanawakosoa hao walioko madarakani ili wapate nafasi ya kuingia kwenye madaraka. Unanielewa eh? Kwa hiyo chama cha upinzani katika ulimwengu wa roho ni upande wa shetani. Unataka kuwanyang'anya watu Mungu watu wake, ama kudhoofisha nguvu ya Mungu ndani ya watu ili wasitimize malengo. Hebu mguse mwenzako mwambie umelala ama hujalala. Haleluya. Unanielewa vizuri? Mwambie mwenzako kwa nini heshima yako imeshuka. Kuna watu walikuwa na heshima. Kuna watu walikuwa na heshima ya utajiri. Kuna watu walikuwa na heshima tu ya maisha. Lakini kwa nini inashuka? Ulimwengu wa giza unaenda kwenye nafasi. Ukishaenda unakubadilishia heshima, inakupa dharau. Ulikuwa tajiri, mambo yanaanza kubadilika. Kwa nini yanabadilika? Ulimwengu wa nuru umekusudia mambo mazuri, lakini ulimwengu wa giza umepanga kuyapinga yale ambayo umekusudia. Utajiri unadhoofika mpaka unarudi chini. Hujawahi kumwona mtu ambaye alikuwa na mafanikio lakini amerudi nyuma, mpaka anatembea na ombaomba njiani? Kule kwetu kuna mtu amepata utajiri 2000 na ngapi? 2013, 14, 15 mpaka 19. Akafanikiwa sana. Sasa nikasikia mara sijui imekuwaje mpaka amefilisika. Hizo ni sababu tu. Lakini sasa nikienda sasa hivi ananiomba hela ya kunywa chai. Alikuwa na magari karibu 12. Sijui ameenda wapi. Amebaki tu na nyumba ndio iliyobaki kwenye maisha yake. Ufalme wa giza una makusudi mabaya juu yako. Ni vizuri sana ukatafuta huo utajiri kupitia Mungu.
Maana mwisho wake kama ni njia ya uovu utaangamia, haina mwisho mwema. Lakini kama una utajiri wa kimungu pia ambao unamtegemea Mungu kila siku, ni vizuri kama utaendelea kumtegemea Mungu. Lakini ukijua ufalme wa giza haupendezwi na mafanikio yako, unaweza hata kusababisha ndugu akaja kuvuruga vuruga. Mwambie mwenzako, ulimwengu wa roho unatenda kazi, na ili itende kazi inatafuta mwili, inaivalisha nafsi.
Na ili itende kazi, inatafuta mwili, Inaivalisha nafsi.
Nani amenielewa? Yaani ulimwengu wa roho, upande wa giza na upande wa nuru. Ulimwengu wa roho ukitaka kufanya kazi juu ya mtu, wakati Yesu anabatizwa, nini kilishuka?
Roho Mtakatifu.
Akamvaa nini?
Njiwa.
Njiwa. Akaja kwa nani? Kwa Yesu. Wakati ilikuwa ni Yoshua, alikuwa au ni Elia, alikuwa na njaa wakati fulani, akachoka njiani, akasema Bwana, hii safari hata siwezi kuendelea, nimechoka, mambo yamekuwa magumu. Ni mtumishi wa Mungu, amepitia magumu, na adui bado anamtafuta nyuma, na kuna mahali anatakiwa aende. Akachoka, akalala chini ya mti. Nani amekuja?
Kunguru.
Kunguru.
Wewe unafikiri hiyo kunguru imekujaje? Katumwa na ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Ikamvaa kunguru, anakuja kumletea nani chakula?
Elia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu wa roho ukitaka kutenda kazi unatafuta mwili wa kuvaa. Maana ulimwengu wa roho inatumia roho. Kama inatumia roho lazima itafute mwili. Kwa nini wakati mwingine marafiki zetu wamegeuka kuwa maadui zetu? Kwa nini wakati ndugu zetu wamegeuka kuwa maadui zetu? Hata wakati mwingine wazazi wetu wamegeuka kuwa adui zetu. Mabosi wetu wamegeuka kuwa maadui zetu. Majirani wetu wamegeuka kuwa adui zetu. Na ni watu tuliokuwa nao pamoja vizuri. Kwa nini wanageuka? Ulimwengu wa roho ukitaka kufanya kazi unamvaa mtu. Mtu anafanyika agent. Mtu anafanyika adui wa maisha yako. Anaanza kukuvurugia maisha, kukuvurugia huduma, kukuvurugia utaratibu wako. Ni ulimwengu wa nini? Wa roho, upande wa giza. Usishangae wakati mwingine unahitaji msaada. Ndugu zako wana uwezo mkubwa sana wa kukusaidia, kukusupport kwenye maisha. Wana mamlaka, yani wamebarikiwa sana. Lakini unasema mbona hawanisaidii? Ukiwaomba hawakusaidii, na hata ukinyamaza bado hawakusaidii. Kwa nini hawakusaidii? Ulimwengu wa roho una vita juu yako. Wao hawana makosa, ni ulimwengu wa roho, upande wa giza. Umeshawaingilia, umewafunga. Kwa hiyo hata hawawezi kukusupport. Kwa maana wakikusupport utafika mahali. Ndio maana wanazuia msaada juu yako. Ndio maana wanakuzuilia familia. Ndio maana wanakuzuilia kazi. Wanakuzuilia afya njema. Wanaharibu watoto, wanaharibu jamii zetu. Ulimwengu wa giza una makusudi mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Unapopigana vita yoyote, hakikisha uko upande wa ulimwengu wa roho. Hakikisha uko katika roho. Wakati mwingine unaenda mahali mtu anakuja anakupiga. Wakati umewahi kupigwa bila sababu, mtu amekuchokoza ndo akakupiga. Ehe. Ulifanyaje? Eh? Ulimwachilia? Ehe. Eh? Wamefanya? Ehe. Anapigwa na wananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Alhamisi nikakwambia mtu mmoja, kuna kipindi nilienda kuhubiri mahali, nimekaa tu hata hajajua nani anahubiri, akaja akanipiga kofi. Nikanyamaza. Nikamwangalia. Nilipomwangalia nani akaniangazia macho, alafu akakimbia. Anatafuta ujasiri. Akakimbia. Wewe unafikiri nilikuwa nakosa hapa? Nilikuwa nakosa. Hamjui. Kosa langu alijua kwamba ninachokwenda kukitoa saa hiyo kinaleta ukombozi ndani ya watu. Kwa hiyo ulimwengu wa giza hautaki ukombozi mbele ya nani? Ndani ya watu. Na sijui amejuaje mimi naenda kuhubiri. Sijajua. Ulimwengu wa giza una taarifa kabla ya wewe kufanya jambo. Kwa hiyo una uhakika kabla hujafanya jambo, ingia katika ulimwengu wa roho, ongea na Mungu ili akutangulie, aeke malaika wa ulinzi mbele yako, ili adui anapokuja asikupate kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usipigane vita yoyote. Unaweza ukatoka hapo, umefika hapo, mtu tu anakuja anaanza kukutukana. Kama una akili sasa, hujaingia kwenye ulimwengu wa roho sasa. Utaanza unanitishia na unaanza kurudisha.
Tayari umeshafeli vita. Ameshakuondoa. Ameshakuondoa kwenye ile hali ya Mungu. Ameshakuondoa kwenye ile nafasi ya Mungu. Yaani utakapomjibu adui ndipo mahali ambapo anakumaliza. Vitu vingine sio vya kujibu kama Wakristo.
Yes.
Anapoongea, anapofanya nini muangalie, kisha ongea na Mungu wako akushughulikie. Maana wewe ukipigana utashindwa hiyo vita. Adui atakushambulia na atakushinda. Kupigana kwetu si juu ya damu na nini? Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 6.
Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi.
Haleluya. Hapo hapo. Wakati Samsoni nilikwambia alikuwa kwenye safari ya kuelekea wapi? Timna, si ndio? Kwenda kumchukua mke wake aliyopewa na wazazi. Sasa baada ya simba kumgurumia, sasa nataka niwaambie, kama huyo mwana simba alikuwa ni simba kawaida, mnyama kawaida, kwa nini Roho wa Mungu alishuka kwa Samsoni alafu akampasua pasua yule nani? Mwana simba, akampasua kama vile anapasua tu mbuzi? Kama ilikuwa ni simba kawaida, maana yake hata Roho Mtakatifu asingeshuka, Roho wa Mungu asingeshuka, Samsoni akamalizana naye. Lakini yule alikuwa ni simba wa ulimwengu wa giza. Alikuwa ni roho, ni roho kabisa imemvaa. Kwamba nenda ukammaliza Samsoni kabla hajaenda kuwamaliza Wafilisti. Nenda ukamzuie kabla hajaenda kwenye biashara yake, ukammalize yule mtu. Kabla hajaenda kufanikisha mambo yake mazuri, nenda ukamwahi. Leta roho ya ugonjwa mbele yake. Leta roho ya kushindwa mbele yake. Leta roho ya vita mbele yake. Kwenye familia yake, mvuruge ile familia yake kabla haijaungana kuwa kitu kimoja. Maana shetani anajua Mungu amesema kwenye Zaburi 103 ya kwamba ni vizuri sana ndugu pamoja akikaa kwa umoja. Inapendeza. Kwa hiyo Mungu huyo shetani anawaisha simba kwenye familia. Najua kuna mnavurugana na mume, mnavurugana na wazazi, mnavurugana na ndugu zako. Unashindwa ni nini kinatokea. Ulimwengu wa roho umewaisha simba kwenye nafasi. Usipojua utasema tu utapuuza tu, utamchukia ndugu yako usifikiri yeye. Sio yeye. Wakati mwingine tumewatenga watu sahihi pia, tukifikiri ni wao, kumbe sio. Kinachotakiwa ni kudili na ulimwengu wa roho, kwamba yule roho ambaye ameingia ndani yao apate kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Mwambie mtu pigana vita vya kiroho. Mwambie pigana vizuri. Kwa hiyo roho wa Mungu akamwingia Samsoni, akampasua pasua yule mwana simba. Sasa angalia maisha yako mahali ulikozaliwa, angalia miungu inayokufuata nyuma, yote inaanzia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Inakujua mpaka jina. Wakati unapewa hilo jina, hiyo miungu inafanyaje? Inajua, maana ziko upande wa giza. Wakati mwingine nikawa nafikiria huo wimbo umeimba kwamba umenipa jina, si ndio? Umefanya ile ukafanya ile ukafanyaje? Ukanipa jina. Unajua kupewa jina ni nafasi kubwa sana.
Sana.
Jina la Samsoni maana yake alipewa jina. Ndio maana mpaka leo hilo jina lipo. Kuna watu wanahitaji majina kwenye biashara, kwamba ujulikane kila mahali, kwamba watu wanataka kuja kununua kwako. Kuna watu wanahitaji jina kwenye kuimba, hata mahali wanapoimba wajulikane duniani. Usifikiri huyu mtu aliyeimba ameimba kawaida, amefikiria jinsi Mungu ambavyo amemtoa kule mbali, akasema Mungu, nilikuomba unipe jina. Maana yake anapokuja, anapokupa jina, anakupa nafasi kubwa sana ya kujulikana, ya kufanya kazi ya Mungu.
Amina. Amina.
Hata kama sisi Wakristo lazima tuombe Mungu atupe nini?
Jina.
Jina. Maana akileta jina hapa, ile kanisa linakwenda mataifa, linafika kila mahali. Akikupa jina kwenye familia yako unakuwa tofauti kama Yusufu. Akapewa jina ndio likawa jina kubwa. Daudi alikuwa anateseka akichunga ng'ombe, hakujulikana. Baadaye inakuja kujulikana kwamba kuna mtoto mmoja yuko machungani anafanyaje? Anachunga, anaitwa Daudi. Baadaye Mungu anakuja anampa jina, sasa leo si mfalme. Si unamsoma kama mfalme? Kuna nafasi ya kupewa jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika familia yako kuna roho zilizosimama ambazo zinaleta maangamizi. Kwenye maisha yako zinaleta maangamizi. Usione jinsi ulivyo, hakuna kusonga mbele, mnakaa pale pale. Kuna roho zilizotengenezwa katika ulimwengu wa roho ambazo zinakuja kukuvamia. Kabla hujaumwa, ujue kwamba ugonjwa ulishatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Walijua kesho yako. Shetani akijua kesho kuna mahali utaenda kuinuka, anawahi katika ile nafasi. Akishawahi anakuteka kwenye ile nafasi. Unashindwa kufanikisha kwa sababu umeshawaiwa. Muulize mwenzako, kesho yako unaijua? Lakini ulimwengu wa roho unajua. Sasa kama hujui wewe na ulimwengu wa roho unajua, upande wa giza umeshajua, kweli utapona? Kama Anajua kwamba umepanga nitapata kuja kuwa na watoto. Anawahi kwenye ile nafasi. Anakuharibia kesho. Wewe unaamka tu unakula zako unaendelea na maisha. Kumbe hujui kuna ajali mbele. Kumbe hujui kuna magonjwa mbele. Kuna magonjwa hata sasa hivi ulimwengu wa giza umeshaandaa mbele yako. Anasema kwa mfano tarehe leo tarehe ngapi? Maana wengine hapa ngapi? 30 ndio? Anasema sasa 15. Huyu kaka akiendesha ile pikipiki yake. Usishtuke. Mfano. Akiendesha akifika Kawangware tarehe 15 saa fulani na sekunde fulani atagongana na gari. Na atakufa. Ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa wewe haujui kwamba nini kimepangwa tarehe 15. Utaamka utaendesha pikipiki yako. Unapata mteja, unaenda zako, peleka. Ukifika tu kwenye, kumbuka inaenda na saa, sema saa na sekunde. Yaani kuna siku, kuna saa, dakika na sekunde. Kwa vitu vinne. Kwa hiyo unaenda, yaani kwa ule muda halisi utapata mteja kwa ule muda. Na atatuma huyo mteja, sio kwamba atakuja kwa Mungu amemleta. Ulimwengu wa giza unamtuma mteja kwa wakati ule. Sasa napomtolea mfano sio kwamba tu hiyo. Kuna vitu vingine naongelea hapa. Kwa hiyo inapofika ile saa wewe unaamka unaenda, unapeleka mteja, unafika pale. Gari lilishaandaliwa la kukumaliza. Kwa hiyo gari naye yule dereva kule naye ameshasetiwa akili yake, hajui anachokifanya. Ndio baadaye anakuja hata ni breki zimefeli, sijui ni nini, sababu nyingi zinatokea baada ya hapo. Sasa unajikuta kitu kimetokea, umepotea. Kama hujui nini kilikuwa kimeandaliwa katika ulimwengu wa roho, si ndio umeangamia? Sasa ukiwa katika ulimwengu wa roho, maana yake unatakasa siku zako zote zilizoko mbele. Kuna siku mimi sasa hivi nimeshaomba mpaka 2030, nimeshaombea kuanzia tarehe 1 mpaka 2030. Sio utanaambia ukweli, sitakufa. Sasa nimeshaandaa, yaani tarehe, saa, siku, iwe ya mchana, iwe ni asubuhi, iwe ni saa ngapi, nimeshaandaa mbele. Nimeshazitakasa hizo siku. Kwa hiyo adui anapomwaisha sifa kwenye ile eneo, hanikuti kwenye eneo. Wanagongana wenyewe kwa wenyewe. Mimi ninapita salama. Bwana Yesu asifiwe. Nani amenielewa? Kwa hiyo mbele yako kuna kitu kimeandaliwa. Sasa fikiria ni kitu gani ambacho hukijui. Kuna mambo yameandaliwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuna mambo yameandaliwa. Je, upo tayari kukabiliana nayo? Haleluya. Ulimwengu wa roho una vita. Wakati mwingine familia zetu zinayumba kwa sababu ya ulimwengu wa nini? Upande wa giza. Kila unachopanga, kila alichopanga Mungu mbele yako ni chema, lakini mpinzani anakuja kuyapinga. Ndio maana tuliposoma Maombolezo ilikuwa 3, wakati mwingine tulijifunza akasema kwamba ananijengea boma juu yangu, amejenga boma juu yangu, ananiendesha katika giza wala sio katika nuru. Kwa nini anasema hivyo? Anakupangia vya kuendesha, vya kufanya. Ulimwengu wa nuru umekupangia nuru, lakini ulimwengu wa giza unakupangia giza. Hakuendeshi katika nuru, ni katika giza. Kama hujui utajilaumu. Hata watoto wako kwa nini hawana akili shuleni? Utawalaumu, utawapiga mtoto, utapiga mtoto mpaka unachoka. Kumbe imesetiwa katika ulimwengu wa nini? Ukijua hayo, maana yake utajiandaa. Utasema Mungu, sasa hii familia yangu na watoto wangu nitawaandaa katika Mungu. Unamwandalia mtoto akili, unamwandalia mtoto ufahamu, wewe mwenyewe. Unamwandalia mtoto miaka ya kuishi, unamwandalia mtoto maisha mazuri, wewe mwenyewe katika Mungu. Kwa nini? Wakati mwingine unakuwa na sadaka, sema sadaka. Sadaka. Sadaka mimi imenitoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Unaiandaa. Unasema sasa Mungu, hii sadaka naiweka juu ya familia yangu. Huyu mtoto atasoma, huyu mtoto atakuwa vizuri, huyu mtoto baadaye atakuja kumiliki vitu vizuri na anakuwa na maisha mazuri. Unaitolea madhabahuni kwa Mungu. Upande wa giza unapojaribu kuleta vita, anakuta tayari jina la mtoto wako na maisha ya mtoto wako yako kwa nani? Kwa Mungu. Wanafeli. Hawawezi kumdhuru hata kwa namna yoyote. Hata wewe andaa maisha yako wewe mwenyewe. Jipangie, mimi nataka kitu fulani na hichi na hichi na hichi, lakini najua mbele yangu kuna adui ambaye anajitahidi kunipinga, hata kama simuoni, lakini anaweza akatokea kesho wakati ambapo mimi sijui. Anatokea tu from nowhere, anakuja kufanya jambo maharibifu mbele ndani ya maisha yako. Wewe Mungu, kwa kuwa sijui nini kitatokea, lakini wewe Mungu wajua, mimi ninakukabidhi maisha yangu, na maisha yangu niliyokabidhi nimeyakabidhi pamoja na sadaka yangu, naitolea madhabahuni kwa Mungu. Maisha yako yanabaki kwa Mungu. Unashangaa ajali inatokea, wewe haufi. Unashangaa jambo uharibifu unatokea, wewe uko salama. Unakuja kushangaa, jirani ameibiwa. Bibi ameibiwaje? Mbona mimi niko salama? Kwa nini? Upande wa Mungu unakulinda, nuru inakulinda, Mungu anakulinda. Kwa nini? Sadaka zako ziko mikononi mwa nani? Na Mungu, na nafsi yako iko mikononi mwa Mungu. Kama hujui utajikuta tunaishi kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna miungu usiyoijua iko kwenye maisha yako. Miungu inakufuata. Unashangaa uendi, unashangaa unabaki pale pale. Ulimwengu wa roho umeshanena kitu. Wewe unachofanya, mimi naandaa sadaka yangu, nasema sasa Mungu, kwa kuwa sijui ni miungu aina gani. Kuna miungu ya siri usiyoijua ambayo baba yako amefanya, mama yako, mababu na mabibi huko nyuma, hata kama baba mzazi hajafanya aliyekuzaa, lakini walioko nyuma huko walifanya na lazima ikupate. Unamwambia Mungu, sasa mimi nayatoa maisha yangu kwako, naandaa sadaka, naomba unikomboe. Unaileta mikononi mwa Mungu. Lazima uwe salama tu, kwa sababu ni Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutafute ukombozi. Sema ukombozi. Lazima tutafute. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaona kwamba ulimwengu wa roho upande wa giza wanaovamia sana? Kuna vita ya afya, uchumi. Marafiki nikujue, funua neema yako, marafiki zangu wakujue, funua neema yako. Endelee kusimama. Nia yangu nikujue,
Kisha uende upige picha, uende piga
na wazazi wangu, na wazazi wangu wakujue, funua
neema yako,
hata mimi nikujue, hata mimi nikujue, neema yako. Nyosha mikono yako juu. Tunaenda kumshukuru Mungu, na unapomshukuru Mungu, mshukuru kwanza kwa kukupa neema kujua haya. Maana jambo ambalo tutafanya Jumapili la ukombozi mkubwa sana. Kila kitu kitaondoka kwenye maisha yako. Maana ulimwengu wa giza umetuchezea kwa muda mrefu. Haiwezekani tukae tu hivi. Mungu anaweza kutubadilisha, sisi ni watoto wake. Na Mungu anampenda kila mtu. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Funga tu macho yako, nyanyua mikono yako juu. Mungu anatambua haja ya moyo wako, lakini shetani amewaisha simba mbele yako. Anakungurumia, anakutisha, anakunyima amani, anakunyima furaha. Sasa tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, alafu Jumapili tutakuwa na maombi makubwa. Mungu atakusaidia sana. Mungu atakuonekania katika viwango vya juu. Unapokwenda kujiandaa, jiandae vizuri. Ingia kiroho ili unapokuja kubomoa hiyo miungu ikimbie mbele yako, isiwe na nafasi ya kusimama, isidai chochote, maana uko upande wa Mungu. Tena wasipite na neema yako, na neema yako.
Na neno hili limetoka kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo naomba tu niende kumaliza na katika baraka hizi katika kitabu cha Hesabu 6 mstari wa 22. Kisha Bwana akanena na Musa na kuambia, nena na Haruni na wanawe, waambie hivi ndivyo utakavyowabariki wana wa Israeli. Tawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukuhifadhi. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Pandisha mikono juu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako ambayo Bwana uliwajalia wamefika kwenye ibada yako Mungu. Bwana Yesu, wanapoondoka mahali hapa, naomba ukawatangulie.
Kazi ukawatangulie, mahali wanafanya biashara ukawatangulie, wakakutana na neema yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka ulinzi katika maisha yao ya kwamba hakuna adui kutoka Jumatatu mpaka Jumapili atakayewaona, maana utakuwa pamoja nao. Wawezeshe ili siku hiyo watakapokuja kwa ajili ya maombi hiyo wakutane na haja ya mioyo yao, watoke mahali wamefungwa katika jina la Yesu Kristo. Ninajua utaenda kutenda kwa utukufu wa jina lako. Amina. Naomba barikiwe sana.